Habari za jioni, mtazamaji wa Clouds TV. Karibu katika dakika 30 za kukuhabarisha kupitia Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tukianza na habari Tanzania, mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA imewataka viongozi mbalimbali nchini kuiga mfano wa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kupiga simu kwenye vyombo mbalimbali vya habari na kutolea ufafanuzi masuala mbalimbali. Aziz Kindamba ameandaa taarifa ifuatayo inayosomwa na Tamimu Adam.
Ni asubuhi na mapema katika ofisi za Clouds Media Group linawasili gari hili kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA likiwa na maafisa kadhaa ndani yake. Dakika chache baadaye mazungumzo baina ya maafisa hawa wa TCRA na baadhi ya wakurugenzi wa Clouds Media Group yanafanyika, mazungumzo ambayo yanachukua zaidi ya dakika 30. Mara baada ya mazungumzo hayo, kaimu mkurugenzi idara ya utangazaji wa TCRA ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa msafara huo, Frederick Ntobi, anaipongeza Clouds Media Group kwa jinsi inavyoandaa maudhui yake na kuvitaka vyombo vingine vya habari kuiga mfano huo.
Lakini kitu kikubwa mimi nitachoshauri, mfanye utafiti. Utafiti wenu uwe chini, kitu gani watu wanapenda. Mtajikuta kwamba hata matangazo yenu yanapendwa na watu wengi. Na mimi sana sana ni vitake na vituo vingine vya utangazaji viige mfano wenu.
Aidha, kaimu mkurugenzi huyo akampongeza Rais John Magufuli kwa kitendo chake cha kupiga simu katika kipindi cha Clouds 360 kinachorushwa kupitia Clouds TV wiki chache zilizopita na kuwataka viongozi wengine kuiga mfano huo.
Mimi nakumbuka siku ambayo amepiga kulikuwa na kipindi kingine kabla. Nadhani kilikuwa cha waziri fulani, kulikuwa na mahojiano kwa katika nani. Nadhani naye alikuwa anasikiliza kule. Kwa hiyo akaona na yenyewe ni vizuri naye kuwaonyesha kwamba naye kumbe huwa anasikiliza. Lakini huo ni kitu cha kuigwa ambacho hata mimi ninakiunga mkono, na nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa yale aliyoongea siku ile.
Kabla ya kuhitimisha ziara hiyo fupi, maafisa hao kutoka TCRA walipata wasaa kupitia katika chumba cha habari cha Clouds TV na kuzungumza na wanahabari.
Hata kwenye news story usianze unaandika story ya aina moja tu kila siku. Paragraph ya kwanza unaanza hiyo unamaliza. Siku nyingine unaweka ban, alafu unaweka attribution, alafu unamalizia na ile background. Siku nyingine hivyo hivyo. Hata mtu anayeangalia story yako na kusikiliza anasema huyu kila siku anatubadilishia test na story inakuwa ni nzuri na anakuwa anavutiwa kuwa anaangalia taarifa zako.
Hii ni ziara ya kwanza ya TCRA kutembelea kampuni ya Clouds Media Group kwa mwaka huu, ikiwa na lengo la kujenga mahusiano bora ya utendaji katika tasnia ya habari na utangazaji.
Tunaahidi kuyafanyia kazi yale yote ambayo tumeshauriwa kutoka TCRA. Licha ya serikali kukemea kwa nguvu zote vitendo vya wananchi kujichukulia sheria mkononi, bado baadhi ya wananchi wanaendelea kufanya matukio hayo. Jacqueline Kombe anasoma taarifa ambayo imeandaliwa na Prosper Mfugale.
Licha ya serikali kuendelea kukemea vitendo vya baadhi ya wananchi kujichukulia hatua, bado vitendo hivyo vimeendelea kutokea katika maeneo mbalimbali nchini. Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Igominyi kilichopo katika halmashauri ya mji wa Njombe ni miongoni mwa wanaodaiwa kutekeleza vitendo hivyo baada ya kudaiwa kusababisha kifo cha mkazi mmoja kijijini hapo, wakimtuhumu kuwa ni mchawi. Kastori Ndonyalo na Francis Kalistus ni baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wakieleza tukio hilo lilivyokuwa.
Wananchi walidhani kwamba mawazo waliokuwa wanayapeleka kwa serikali ya kijiji, wanawapelekea polisi, wanaipelekea serikali, serikali haichukui suluhu. Inasemekana yule marehemu alijivuna kwa baadhi ya watu hapa kijijini kwamba alisema mtanifanya nini kama polisi tumesharudi sasa sisi mtatufanya nini? Kwa hiyo wananchi kumbe waliona sasa kumbe kilichopelekea kuuawa marehemu ni majibizano kati ya wale waliomtendea ubaya na marehemu dhidi ya wale watu.
Walianza kumkimbiza yeye wakimwagia mafuta. Walivyomwagia mafuta, yeye akakimbia, akamtaja na mke wake akimbie.
Sasa naona mke wake zilimshinda spidi, akashikwa na wananchi wenye siasa kali, wenye hasira kali, wakamvamia mpaka kumchoma moto.
Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Njombe likiongozwa na mkuu wa operesheni mwandamizi Francis Maro limelazimika kufika kijijini hapo na kuanza uchunguzi wa awali.
Mume wa marehemu kutoa vitisho, nadhani ni ile hasira za unajua kuondokewa na mwenza naye ni tatizo. Kwa hiyo na sisi tumesema kama jeshi la polisi tumelipokea na nimemwagiza kama ni OCD aitishe mkutano pamoja na viongozi wale wakaguzi wa tarafa kutoa elimu kule Nundu, pamoja na yani kuwe na ushirikiano kati ya kijiji cha Igominyi na Nundu, wawabaini wale vijana ambao pengine wanajimobilize kwa ajili ya kuja kufanya uhalifu.
Hivi leo natamka rasmi kwamba jamani, tukafanye shughuli, tusitengeneze malumbano tena, kwa sababu shughuli hii tumeshakabidhi serikali. Kiuchumi nimeshuka sana hapa, hata shughuli za maendeleo, nina ujenzi wa choo hapo ya shule bado ninapata shida, kwa sababu vijana walio wengi wametoroka, na wametoroka wale ambao hawajafanya jambo hilo kwa sababu ya uoga.
Hili si tukio la kwanza kutokea katika kijiji hicho, baada ya matukio kadhaa ya aina hiyo kuelezwa kuwahi kutokea siku za nyuma.
Asante Jacqueline Kombe kwa taarifa hiyo ambayo imeandaliwa na Prosper Mfugale. Mkuu wa wilaya ya Ilala Raymond Mushi ameagiza shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO kushughulikia tatizo la maji taka ambalo limekuwa tatizo kwa maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam na kuhatarisha afya za wananchi. James Liatu ametuandalia taarifa ifuatayo ambayo inasomwa na Gwalugwano Mwakalobo.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ni miongoni mwa hospitali za jiji la Dar es Salaam zinazokabiliwa na utiririshaji wa maji taka kutokana na uchakavu wa mfumo wa miundombinu ya maji taka uliopo. Tatizo hilo linaonekana kumgusa mkuu wa wilaya ya Ilala Raymond Mushi, ambapo anatumia zoezi la ufanyaji wa usafi na uzibuaji wa mifumo ya maji taka katika hospitali ya Taifa Muhimbili kutoa agizo kwa DAWASCO.
Tatizo hili la maji taka kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam ni kubwa na tunategemea litaendelea kuwa kubwa kama hatutachukua hatua za haraka sasa hivi. Mpango wa DAWASA na DAWASCO wa kuongeza kiasi cha maji katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kitaongeza tatizo la maji taka. Maanake kiasi cha maji unachotumia ndicho hicho hicho kinakuwa maji taka.
Miongoni mwa hospitali zilizofanyiwa usafi na DAWASCO leo ni pamoja na hospitali ya Temeke, Mwananyamala na Muhimbili, ambapo shirika hilo limezibua mifumo ya maji taka ya hospitali ya Muhimbili.
Leo tutazibua mitaro yote, na kwa maana ya Muhimbili kuna changamoto mbili. Taratibu wa ndani ya Muhimbili wanafanya Muhimbili wenyewe, baadaye wana dispose kwenye maeneo yetu, lakini sasa kwa sababu wana uwezo wao sio mkubwa, ndio maana sisi tuliamua kuingia kati kuwasaidia.
Agnes Mtawa ni mkurugenzi wa huduma za uuguzi kutoka hospitali ya Taifa Muhimbili, ambapo anabainisha tatizo la mfumo wa maji taka ilivyokuwa changamoto katika hospitali hiyo.
Kwanza tunawashukuru sana kwa kuamua kuja kufanya usafi na sisi, kwa sababu kama mnavyojua Hospitali ya Taifa Muhimbili ni hospitali ya umma. Kwa hiyo wananchi wote na kupitia mashirika, vikundi mbalimbali wanapasa kutoa mchango wao kwa namna moja au nyingine.
Ninafarijika ninavyoona wafanyakazi wengine wa Muhimbili na wafanyakazi wengine kutoka nje ya hospitali wanaofanya usafi katika siku ya leo, kwa sababu bila usafi sisi wanadamu lazima tutakuwa na maambukizo mengine ya magonjwa mbalimbali.
Na Watanzania wametakiwa kuchangamkia fursa ya kilimo cha biashara ili kukuza uchumi wa nchi na kuchangia ongezeko la upatikanaji wa chakula cha uhakika. Gwalugwano Mwakalobo anarudi tena kusoma taarifa ya James Liatu.
Kwa mujibu wa kitabu cha hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2014, sekta ya kilimo imechangia asilimia 23 pekee ya pato la taifa na takriban asilimia 80 katika mauzo nje ya nchi. Asilimia hii ni chache kwa nchi kama Tanzania ambayo ina ukubwa wa eneo la kilimo ambacho kimekuwa kikitoa ajira kwa takriban asilimia 80 wa Tanzania, licha ya baadhi ya watu kutotilia mkazo sekta hiyo. Dr. Tausi Kida ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya utafiti wa kiuchumi na kijamii ESRF, ambapo anatumia semina hiyo kuhusu fursa za kilimo na biashara kutoa wito.
Kama mnavyojua, Tanzania sekta ya kilimo ni sekta muhimu sana, kwani karibu 80% ya Watanzania wameajiriwa katika sekta ya kilimo. Lakini ukiangalia kilimo chetu bado kinahitaji kuboreshwa.
John Mapunda ni afisa uvuvi Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, anabainisha fursa zilizopo katika sekta hiyo ya kilimo na ufugaji.
Kwa sasa hivi tunazalisha hizo tani 700,000, lakini tuna upungufu wa samaki kwa sababu takwimu za shirika la FAO inaonekana sisi tunatakiwa tule zaidi ya hizo tani. Kwa hiyo kuna upungufu wa tani kama 400,000 za samaki hapa nchini.
Danson Yohana na Sofia Lukwali ni baadhi ya washiriki wa semina hiyo ya kutambua fursa za kilimo na biashara, wanabainisha mategemeo yao.
Mimi nikuja hapa kujifunza zaidi kuhusu kilimo, ingawaje mimi profession yangu ni engineer. Kwa hiyo nikaona fursa kwamba kwenye kilimo naweza nikafanya kitu. Matarajio yangu baada ya kupata knowledge hii kuhusu kilimo ni kufanya investment juu ya kilimo.
Kwa kweli nimekuja nimekuta kuna fursa mbalimbali, kuna aina mbalimbali za kilimo, na unajua uti wa mgongo wa taifa letu ni kilimo, ingawaje vijana mpaka sasa hivi bado wanadai kwamba sio kilimo, watu wanakwenda kwenye shughuli mbalimbali, lakini bado unaona tunarudi pale pale kwenye kilimo.
Katika moja ya nukuu zake, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, kilimo kinaweza kuwa na tija kama kikithaminiwa na kitapoteza mvuto kama kikidharaulika.
Na mtazamaji, na sasa hebu tumwangalie Mwewe ameelekea wapi leo, lakini baada ya Mwewe tutakaporudi tena tutaangalia kimetokea nini leo huko Geita ambako yuko mapumzikoni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli.
Jamani, barabara ni muhimu. Wenye magari ndiyo maana mara nyingine wanakasirika. Wacheni wakasirike. Ona tabu hiyo. Mwewe anawaomba sana viongozi wa wilaya kote nchini, pale mnapoona sehemu fulani katika barabara zenu kama kuna kuwepo na ukorofi fulani juu ya magari kupita, hebu fanyeni ukarabati wa dharura ili kuondoa tabu kama hizi anazokuonyesha Mwewe hapa. Ona hapo, mkiachia hali kama hii iendelee, wenye magari watapata hasara, maana magari yao yataharibika, sivyo? Mwewe tabu hii alikumbana nayo barabara ya kuelekea Ifakara, karibu kabisa na misitu ya Udzungwa. Kwa kweli ilikuwa tabu mno. Hebu ona na wewe hapo kidogo. Sasa ili kuziondoa shida kama hizi barabarani, wahusika msisubiri sehemu ikaharibika mpaka ikawa haipitiki. Ni bora kutafuta namna ya matengenezo ya dharura, na msisubiri mpaka hali iwe kama hivi ndiyo mchukue hatua. La, mipango iwe mapema msimu wa mvua huu. Kutoka barabara ya Ifakara, Mwewe hana zaidi, amewaonyesha tu, halafu anaruka mwewe huyo.
Hiyo ndiyo kazi yake Mwewe, nadhani imeonekana vizuri kabisa. Sasa huko Geita ni kwamba Waziri Mkuu mstaafu wa Kenya Raila Odinga amemtembelea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliyoko mapumzikoni katika kijiji cha Kilimani, wilaya ya Chato mkoani Geita. Odinga ambaye ameongozana na mkewe Mama Ida Odinga pamoja na binti yake Winnie Raila Odinga wametua kwa helikopta katika uwanja wa shule ya sekondari ya Chato hii leo majira ya saa 11 jioni na baadaye kuelekea nyumbani kwa Rais Magufuli ambako wamepokelewa na wenyeji wao Rais Magufuli mwenyewe pamoja na mkewe Mama Janet Magufuli. Akizungumza mara baada ya kuwasili Chato, Raila Odinga amesema yeye na familia yake wapo likizo na wamekuja kumtembelea rafiki wa familia yao kwa lengo la kumsalimia tu. Lakini pamoja na kukutana na Rais Magufuli pamoja na mkewe Mama Janet Magufuli, Waziri Mkuu mstaafu wa Kenya Mheshimiwa Raila Odinga pia amemsalimu mama wa Rais Bibi Suzana Joseph Magufuli na pia amezuru makaburi walimozikwa wanafamilia Wa rais akiwemo baba mzazi Mzee Joseph Magufuli.
Mimi nimekuja kutembelea rafiki yangu, nimekuja kama kwa likizo, kuja kupumzika na mama. Ndio naona nimekuja na mama tu na mtoto yangu wa kike, na vile vile kuja kutoa pongezi kwa ndugu yangu. Tangu achaguliwe sijakuja hapa, na mimi nilisema siendi Dar es Salaam, nitakuja hapa hapa Chato kwa sababu tumefika.
Mwisho wa habari Tanzania, na sasa tupate mapumziko mafupi. Muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.